Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili. Kitendo kinachofuata sasa ni kukufahamisha wewe jinsi gani unaweza kusema mrefu, mfupi, nyingi, kidogo, mnene, mwembamba na yote ambayo kwamba yapo katika darasa hii. Bila kusahau kipindi kilichopita tulizungumzia mambo mengi, tulizungumzia majina, tulizungumzia dhamair. Kwa hiyo ninachokunasihi kwa muda huu kwamba rudi katika zile darasa, ikiwa huja subscribe, subscribe ili upate kile ambacho kwamba kinaingia, na vile vile fuatilia darasa zetu ili upate kukijua lugha ya Kiarabu katika njia nyepesi kabisa. Kwa hiyo darasa yetu ya muda huu tunataka kuangalia sifa za vitu. Sifa za vitu ni kama nilivyotangulia kusema kwamba vipi utasema mwanamme, mwanamke, mkubwa, mdogo, kidogo, chingi. Kwa hiyo yote yapo katika darasa yetu hii. Kwa hiyo tukianza kwamba tunaanza na nini? Sifa ambayo kwamba kuna rajulun na mraa. Rajulun maana yake ni mwanamme. Rajulun mwanamme. Rajulun mwanamme. Imraatun mwanamke. Imraatun mwanamke. Kabirun, kabirun maana yake mkubwa. Kabirun mkubwa au kubwa. Swaghirun mdogo au ndogo. Swaghirun mdogo au ndogo. Qalilun kidogo. Qalilun kidogo. Kathirun chingi. Kathirun chingi. Saminun mnene. Saminun mnene au bonge. Saminun mnene. Nahifun mwembamba. Nahifun mwembamba. Jamilun mzuri au nzuri. Jamilun mzuri. Qabihun mbaya. Jamilun nzuri, qabihun mbaya. Tawilun mrefu. Tawilun mrefu. Qasirun fupi. Tawilun mrefu, qasirun fupi. Haya maneno unaweza kuingiza katika jumla, mfano katika sentensi ukazungumza. Kwa mfano unaweza kusema hadha ta'am qalilun, hichi chakula ni kidogo. Au unaweza kusema hadha ta'am kathirun, hichi chakula ni chingi. Vile vile unaweza kusema akhi saminun, kakangu mimi ni mnene. Au akhi nahifun, au ana nahifun, mimi ni mwembamba, au ndugu yangu ni mwembamba. Sayaratuna jamilatun, au baituna jamilun, nyumba yetu ni nzuri. Au baituna qabihun, nyumba yetu ni mbaya. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya mifano ya hii, lakini ipo darasa hasa, manake tunakwenda kidogo kidogo kukuzoesha wewe, kukupa wewe wepesi jinsi gani tutafika katika sehemu ya kutunga sentensi. Kuna vitu ambavyo kwamba tunakuja. Kwa hiyo ninakuchukua wewe ambaye kwamba unajifunza lugha ya Kiarabu ili iwe wepesi kwako wewe uweze kuzungumza lugha ya Kiarabu kwa wepesi na kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo kama huja subscribe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika channel yetu hii ili ikufikie katika masala ya lugha, masala mbali mbali ya kilugha. Kwa muda huu tuko na wale ambao kwamba wanaanza lugha, lakini baadaye kuna kila aina ya fani ya lugha ya Kiarabu ambayo kwamba tutaisomesha katika channel yetu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.